Jamani, jambo lakini moja tu niseme nawashukuru kwa kuja. Tumekuja kutembelea vituo vyetu vya Ubungo. Vituo viko vitatu, Ubungo moja, Ubungo mbili na Ubungo namba tatu. Lakini vile vile kituo chetu cha gridi ya taifa, Grid Control Center, tumekuja kukitembelea vile vile. Na nia ya ziara hii ni kuendelea kuhamasishana ndani kama wizara na taasisi zake, hasa TANESCO, kwamba katika kipindi ambacho tumepata bahati ya kuwa na ziada ya umeme, basi miundombinu yetu kwanza iimarishwe iweze kuwapelekea umeme wa Tanzania kwa urahisi. Na kama mnavyofahamu mitambo mingi tulionayo, muda wake wa matengenezo ulikuwa umepita sana, kwa sababu nafasi ya kutengeneza haikuwepo kutokana na uwepo wa mgao wa umeme. Sasa tumepata nafasi ya kuwa na umeme wa ziada, tunataka tutumike kipindi mitambo yote ambayo ilikuwa imepitwa muda wa matengenezo. Kwa mfano ukienda Kihansi, ukienda Kidatu, mitambo ilikuwa imepitiliza muda wa matengenezo, mingine miaka miwili, mingine miaka mitatu. Sasa tunataka tutumike kipindi kufanya marekebisho, mitambo yote ibaki vizuri. Ikishakubaki vizuri, tuimarishe miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana mtaona tuliwaomba wananchi upande wa kaskazini, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha, watuvumilie kuanzia tarehe 6 tutapunguza, tutakuwa tunazima umeme ili tubadilishe zile nyaya. Nyaya za kutoka Chalinze kwenda Segera tumezibadilisha. Tumeweka kubwa zaidi ili ziweze kubeba umeme mwingi zaidi kuliko ilivyokuwa. Na kazi hiyo tunafurahi kusema kwamba mpaka kufika kesho kama tulivyowaahidi, vijana wetu wa TANESCO wamefanya kazi nzuri sana, wanakamilisha hiyo kazi, alafu tutarudi kwenye hali ya kawaida na ile ratiba ya kukata kwa ajili ya matengenezo itakuwa haipo. Lakini upande wa kusini vile vile mikoa ya Mbeya, Iringa na kuelekea kule na mikoa ya magharibi kwa maana ya Shinyanga, Mwanza na mingine, bado tunaendelea na matengenezo ya miundombinu ili tuweze kuimarisha. Sasa tumekuja kwenye kituo chetu cha ku control au cha ku, kwa Kiswahili tuseme Kudhibiti mfumo wa umeme nchini.
Kudhibiti.
Kituo kikubwa ni hapa Ubungo tulipo. Kwa kawaida kituo hiki ndicho kinaona umeme wote nchi nzima. Kiu yetu sisi ni kutengeneza vituo vya kudhibiti gridi ya nchi kwenye kanda, ili kama kutatokea tatizo mahali fulani, basi tuweze kuanzisha umeme kuanzia kwenye kanda nyingine kwenye ukanda huo. Ndio maana mtaona kuwa tutajenga kituo cha Dodoma, kituo kikubwa. Hiki mnachokiona kitakuwa kidogo, kikubwa Dodoma, ambayo itakuwa ndo grid center, makao makuu ya nchi. Alafu Dar es Salaam itabaki kuwa backup. Tutajenga upande wa kaskazini kwa maana ya mikoa ya Arusha, Tanga na Kilimanjaro. Tutajenga upande wa kusini na upande wa Mwanza. Tutakuwa na vituo hivyo vikubwa ili kukitokea shida mahali popote kwenye kituo chochote, basi isiende nchi nzima giza kwa sababu kituo kimoja kimeharibika. Nafurahi kusema wataalamu wetu wameshafanya kazi nzuri ya kufanya study, wameandaa hiyo study na sasa tuko kwenye hatua ya kutafuta mkandarasi ili hii kazi iweze kufanyika. Hizi ni kazi ambazo zinahitaji fedha nyingi sana na zinahitaji muda na umakini. Kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru sana sana Wizara ya Fedha, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo wake mkubwa kwa ajili ya kuimarisha nishati kwenye nchi yetu. Tunataka Watanzania kweli wapate umeme, umeme wa uhakika. Na kiu yetu kama wizara na shirika letu la nchi TANESCO ni kuwapa watu umeme wa uhakika wakati wote. Na kipindi kama hiki ambapo kuna matatizo madogo madogo ya matengenezo, watuvumilie ili tuweze kuimarisha. Mungu ametusaidia, tuna ziada ya umeme. Ndio maana mmeona leo kuna baadhi ya mitambo tumeizima, sio kwamba ni mibovu, tumeizima. Kwa nini? Kwa sababu umeme tunaozalisha unatutosha, hatuhitaji kuwasha mitambo yote. Kwa hiyo tunashukuru sana sana, na nichukue nafasi hii niwapongeze sana sana kwa kweli TANESCO kwa hatua nzuri mnayoifanya. Nimeona namna wanavyo respond matatizo ya wananchi, mahali kunapotokea shida, kituo chetu cha kupokea matatizo ya wananchi kimebadilisha mtazamo wake na sasa wananchi wanasikilizwa kwa haraka. Nitoe wito kwa Watanzania tuendelee kuliunga mkono shirika letu. Tunafahamu kuwa heshima yetu ni Watanzania kupata nini? Umeme. Watanzania wakipata umeme hakuna atakayemlaumu mwenzio, si ndio? Na hata umeme ukiwa haupo, hata kama unafanya zuri namna gani, hakuna mtu atakuelewa. Na sisi kiu yetu ni kuwapa Watanzania umeme, na tuna imani Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali hii itawapatia umeme wa Tanzania, na tayari tumeshafanya. Habari njema, Julius Nyerere tunakwenda vizuri, pengine hamjui, tumemaliza kuwasha mitambo mitatu. Mwezi huu wa 8 tunaingiza mtambo wa 4. Kule Rusumo tumeshakamilisha mradi, inaendelea vizuri, mashine zote tatu zinatembea. Lakini wakati ule ule tunajenga mradi mkubwa kutoka Iringa kwenda Mbeya kwenda mpaka Sumbawanga na Katavi, tunaunganisha kwenye gridi ya taifa. Kwa mara ya kwanza mikoa ya Rukwa pamoja Katavi pamoja na Kigoma inaingia kwenye gridi ya taifa. Mliona tulikwenda kule na Mheshimiwa Rais Katavi, mradi ule umefika asilimia 98. Tunaamini Kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, muda si mrefu Katavi itakuwa kwenye gridi ya taifa, Kigoma itakuwa kwenye gridi ya taifa. Wakati ule tunajenga line yetu ya kutoka Songea kuja Masasi, kutoka Masasi kuja Mahumbika hapa, ili tuje Somanga Fungu, ili tuna wenyewe waweze kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mikoa ile ya kusini kulikuwa na matatizo ya umeme, tulichukua mtambo hapa Ubungo mmoja tukaufunga pale Mtwara, tukaondoa mgao. Tunashukuru kwamba mambo yote yamekwenda vizuri. Wito wangu kwa TANESCO, tusilale. Tanzania wanataka umeme, tuwape umeme. Raha yetu iwe kuona kila wakati umeme unawaka. Kama kuna mahali umeme una matatizo, ituume wote na itusumbue kama ambavyo inawasumbua Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.